ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Waliokutwa na msiba huu wakati wakitoka kanisani, kanisa la KTMK ambacho kipo kijiji cha Mchigondo. Wananchi hawa walikuwa wanarudi nyumbani baada ya kutoka kuswali, na jambo hili lilivyotokea tukapokea taarifa, na nishukuru wananchi ambao walifanya kazi ya awali ya maokozi. Katika kazi hiyo ya awali wananchi 14 waliokolewa na mtoto mmoja, mwananchi mmoja alifariki ambaye ni mtoto umri wa mwaka mmoja. Na kati ya hao pia inakisiwa kwamba boti hizi mbili zilikuwa zimebeba watu 28, na kati ya 28 ndio hao ambao 14 waliokolewa wakiwa hai, mmoja akiwa amefariki, na 13 wanahofiwa kwamba wamekufa maji. Na tunaendelea na timu mbalimbali ya maokozi. Wamekuja watu wa zimamoto na uokozi, jeshi la zimamoto na uokozi kutoka mkoa wa Mara. Wamejitahidi kupambana kutafuta watu, lakini kwa maelezo ambayo nimepata kutoka jeshi la zimamoto ni kwamba wataalamu wao walivyozama huko chini wakakuta huko chini pamejaa sana tope na inakuwa ni vigumu kuona huko chini. Na pia tumetumia mbinu mbalimbali kwa kushirikiana na wananchi, tumewapa na vifaa ambavyo huwa wanavitumia hapa. Kwa hiyo changamoto tunayopambana nayo ni hali ya hewa. Upepo saa hizi umeongezeka sana kiasi kwamba mkondo unaenda kwa kasi, maji yamechafuka sana kule chini. Na saa hizi tumeagiza Marine Police kutoka Mwanza, wanatarajia wanaweza wakafika hapa kuongeza nguvu.
Tumepokea taarifa ya wito majira ya saa 12:25 kutoka kwa DSO Musoma aliyejulishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Bunda kuwa inasadikika kuna watu wamezama katika ziwa. Watu hao walikuwa wakitokea kijiji cha Mchigondo kurudi kijiji cha Bulomba, wakati kwa muda huo walivyokuwa wamekuja katika ibada, na ilisadikika ilikuwa ni mitumbwi miwili iliyokuwa na watu 28. Lakini majira ya jana jitihada za wananchi walijitahidi kuweza kuokoa watu 14 na wakiwa hai. Lakini katika maokozi hayo kulikuwa na kifo cha mtoto mmoja mwenye anayesadikika kuwa na umri wa mwaka mmoja, jina Junior Damian. Kwa hiyo ikafika idadi ya watu 15 pamoja na majeruhi ambayo ni kifo. Lakini kwa sasa inasadikika kuna watu 13 ambao wako majini. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na wananchi pamoja na wavuvi na vyombo vingine tunafanya jitihada za kufanya maokozi. Vijana hatua ya kwanza wamezama kule chini. Changamoto imekuwa kwamba kuna kiza kingi pamoja na tope, lakini jitihada tumeomba kwa Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ameruhusu boti moja kwa maana fiber kutoka mkoa wa Mwanza ije kutuongezea nguvu ili tushirikiane kuweza kuwaokoa watu hao.
Bura atokea Bulomba. Tulikuwa safari jana ya kutoka Bulomba kuja kusali Mchigondo hapa. Safari ya kutoka Bulomba kuja kusali Mchigondo tulifika salama. Ila safari ya kutoka Mchigondo kurudi nyumbani ndio tulipata zoruba huko majini. Tulitoka hapa salama, tulipofika katikati ya maji tukapigwa na wimbi kubwa. Tulipigwa na mawimbi mawili. Naona. Kwa wimbi la kwanza lilipiga likajaza maji kwenye mtumbwi. Wimbi la pili nalo likapiga likajaza maji. Tukaanza kuyatoa yale maji. Tulipoyatoa yakatuzidi. Tukawaambia hao jamaa wetu ambao wenyewe walikuwa nyuma. Tukawaambia njooni mwachukue watu wengine ili sisi tuogelee tubalance huu mtumbwi. Hao jamaa na wenyewe wakaja wakawachukua watu wengine. Kwa hiyo kwenye pukushani za kuwachukua wale watu walikuwa maana walikuwa wenyewe walikuwa wanapigania roho zao. Wakaenda ghafla kwenye ule mtumbwi na ule mtumbwi kazama. Unaona, na sisi tukazama. Kwa hiyo tukazama mitumbwi miwili yote. Kwa hiyo tulipozama tukafanya ziada ya kuanza kuokoa wale wengine. Tulikuwa tunawaokoa, tunawatoa majini, tunawaleta kwenye mtumbwi, tukawa tunawaambia shikeni hapa ili msije mkaenda. Yaani kipindi tunawaambia shikeni hapa walikuwa wanashika, afu na waendea wengine wanakuta hao washaenda na maji.
Naona. Kwa hiyo tukaokoa watu baadhi tu, sisi tukajiokoa. Sababu wimbi ilikuwa kubwa, ilikuwa inapiga mtumbo unajivingirisha majini, unazunguka zunguka. Yaani kipindi mtumbo unazunguka, watu wengine wanawapeleka chini ya maji. Sasa kuibuka ndio ilikuwa shida, wakawa wanapotea ghafla. Ndio tukabaki sisi tuliobaki, tukanusurika. Ndio akaja waokoaji, ulikuja mtumbo mmoja ndio ulikuwa wameenda kufanya kazi zao huko. Ndio ukaja, ulikuwa na watu watatu, ukaja kutuokoa. Naona walipofika ukaja kutuokoa, sisi tukawaambia anzeni na watoto, maana sisi tuko vizuri. Ndio kaanza kuwatoa watoto na sisi.
Porudi mtoto wengine akang'ang'ania tena mtumbwi mwingine kurukia kwenye mtumbwi mwingine. Sasa mimi nikatoka kwenye mtumbwi nikaingia majini kuchukua wale watoto na kuwaweka kwenye mtumbwi mwingine. Kumbe wale watoto wameshika tena mtumbwi ule wameng'ang'ania ukazama na wenyewe. Hata ulipozama kila mtu akamshikia mwingine. Sasa mimi fasi yangu aliponishika watu saba, nikapata balance ya kutoka. Nilipotoka wale watu walienda jumla, mimi nikapata tena unafuu kidogo wa kufuata wengine. Kwa nafuata wengine nampelekea mwingine. Unaporudi kutoka kufuata mwingine unakuta huyo ameshaenda. Sasa aliyetupata ndo hayo, mimi ndo ya kwangu.
Baadaye ulifanikiwa kwa kiasi gani kujinasua kutoka pale sasa?
Mimi wale walipoenda nilipokuwa nawafuata walipoenda, mimi kaona tu hao wameshaenda. Ndo nikawakomaza wengine, mkomae tu, ndo hivyo. Niliponusurika mimi nikashika mimi mtumbwi kapata unafuu, ndo mtumbwi ukaja kutuokoa.
Mlikuwa wangapi?
Sasa pale sijajua tulikuwa wangapi, sababu nilikuwa sina fahamu wa kufahamu tuko wangapi.
Mitumbwi ilikuwa mingapi?
Miwili.
Jumla ya watu waliopoteza maisha ni 14, wakiwemo watoto wa shule 11 na watu wazima kama watatu na mtoto mmoja naye aliyekuwa ananyonya. Waliondoka kuja kusali kijiji jirani ambacho ni Mchigondo. Sasa wakati wanarudi baada ya ibada, ndo walipofika katikati ya ziwa wakawa wamepata wakumbana upepo mkali na wakawa wamezama, wakiwa ni mitumbwi miwili.
Tereja Shadrack Karumara, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mchigondo. Taarifa ya tukio la msiba nilipata muda wa saa 1:26. Nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji cha Muyesero, eneo ambalo walisafiria kwa ajili ya kurudi nyumbani. Ndio akanipa taarifa kwamba kuna watu wamezama maji wanatoka kufanya ibada. Basi nilikuja moja kwa moja kwenye eneo la tukio. Baada ya kuwa nimefika eneo la tukio, nilikuta wale ambao walikuwa wamenusurika wamechukuliwa tayari, wameshawapandisha kule juu kwa ajili ya kupewa huduma ya kwanza ambayo nilikuta ya kienyeji.
Mimi kwa jina ninaitwa Biromo Marwa, nimezaliwa hapo Bulomba, nimesomea hapo shule ya msingi Bulomba, nikamalizia Bulomba. Asubuhi jana mtoto akaniomba sabuni, akaenda ziwani na mtoto wa mjomba wake. Wakaenda ziwani, wakaoga, wakaja wakajipaka mafuta, wakamaliza, wakarudi, wakaniomba kanga. Wakaniaga, mama tumeenda kanisani. Mbeni nikamwambia Neema, hauna hata kanda mbili mtoto wangu. Mama bibi ataniwekea modaso tu mama, mbeni nikakuombea kwa Mungu. Haya baadaye bibi yake mpaka mwekea daso, baadaye wakaondoka. Haya kufika saa 10 nikatoka huko nikaja huko sehemu za Mchigondo kwa kakaangu. Tukafika tukasalimia msiba, baadaye wakaniambia yaani watoto wa nyumbani wamezama. Ndipo nikakimbia kuja kwa kweli, mbeni nikakuta wamezama. Yumo mtoto wa kakaangu na wa kwangu Neema Maiga.
Na vile vile tukaendelea kuwaokoa, tukawafanyia jitihada, baadaye wakawaleta wale marehemu, yule mtoto mdogo aliyefariki na wale wengine waliookolewa. Basi tukawafanyia jitihada ya kuwakokea moto, wakaota. Baadaye zoezi likafikia Kuwapeleka.
Kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV. Usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.